KUNGWI SALMA. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Alhamdulillah.
Februari, mwezi wa makopakopa, umejiandaa?
Februari mimi nishaizoea kwa sababu mimi ndio kazi yangu, kwa hiyo makopakopa nishayazoea.
Sawa. Wewe ni mtu ambaye huwa unapokea Valentine Day zawadi kutoka kwa baba yetu?
Baba yenu bwana haniletei mie zawadi ya yani kama makopa nini, ananiletea zawadi kubwa kubwa. Vitu vya maana vya kudumu yani. Ananiletea kitu ambacho anajua kitu hichi mke wangu anapenda na ni kitu cha kudumu.
Zawadi gani kubwa ambayo ishakupa Valentine Day hautakuja kuisahau toka ulivyozaliwa mpaka hivi sasa jinsi umekuwa?
Kiwanja.
Kuna watu wanatoa viwanja Valentine Day.
Sio baba yenu yule wa zamani, na mwingine mpya.
Au na mwingine kakupa kiwanja.
Uliosikia naongea naye ndo yeye.
Kumbe watu hapo wanajua kupenda.
Sana sana tena sana zaidi ya sana. Unajua mapenzi bwana sio ya kuoneshana. Mapenzi ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wa mtu kuufungua we sio kitu rahisi. Mpaka ukajua anakupenda ama hakupendi, huona ishara tu za kwake. Anakupenda vipi? Kuna vitu atavifanya vya kuonesha kuwa yeye anakupenda.
Sawa. Mama, siku hizi kuna desturi imetokea. Mtu asipopostiwa siku ya Valentine Day anaamini kwamba hapendwi na mpenzi wake.
Kwa kweli usipopostiwa ndio unapendwa. Kwa sababu ukipostiwa ina maana anakujulishwa kwa wenzio kwa na huyu naye naye. Hakupendi. Unaweza kuwa yule bwana ana wanawake zaidi ya 20. Kwa hiyo anaonesha na huyu pia wa kwangu. Lakini kama hajakuposti huko ndani ya moyo anakupenda. Kupostiwa bwana sio mapenzi. Kupostiwa ni kuchoreshwa, yani nisemee hivyo. Unachoreshwa kwa wanawake wenzio, kwa wake wenzio yani. Ndio unaoneshwa huyu namba 3 ninaye, namba 4 ninaye, namba 5. Kwa hiyo wote mkijumuika hapo mmepostiwa wangapi? Siku nyingine mmepostiwa 10. Sasa wewe umepostiwa na wenzio wamepostiwa, ina maana gani?
Alafu kuna mmoja tu yeye ndo jimbo kuu ametulia tu, hajapostiwa ni lakini anajua kwamba yeye ndo anayependwa.
Sasa hilo jimbo kuu anakuangalieni tu nyie mnaopostiwa. Anajua nyie wote madanga. Lakini yeye ndo anajiona yeye ndo queen.
Sawa. Mama, nataka tuzungumze hii kitu. Kama mzoefu katika masuala ya kuwafunza wanawake, ulishawahi kuletewa kesi kwamba mzazi wa kiume anamkataa mtoto, lakini yule mtoto imethibitika kwamba ni mwanae, lakini mwanaume tu anaamua tu kumkataa yule mtoto? Ushawahi kusikia kesi kama hii ama ushawahi kuletewa kesi kama hii ili utoe ushauri?
Hivyo vitu hata kwenye jamii yangu pia vilishawahi kutokea. Kuwa mtoto anakataliwa, baba anakuambia huyu mtoto huyu sio wa kwangu, mimi fulani kaniambia mtoto sio wa kwangu. Nawe jibu kubwa unamwambia tukapime DNA. Ndio kitu kikubwa, ndio kitu cha mwisho. Kitu cha mwisho ambacho cha kuonesha huyu mtoto wa kwako au sio wa kwako. Mkapime, ikionekana kuwa mtoto ni wa kwake, basi tena majukumu anayachukua mwenyewe. Kama ni wa halali. Lakini kama si wa halali, mtoto wa mama anakuwa wa mama. Mara nyingi sisi Waislamu mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa mama. Kwa hiyo huwezi kumshurutisha mtu lazima umkubali huyu mtoto. Hakuna hicho kitu. Ila kidunia tena ndo inajulikana, babake fulani, babake fulani, ni hivyo.
Sawa. Kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mtandao wa kijamii. Kuna interview ilifanyika ya mwanadada mrembo maarufu kabisa, alizungumza kuhusu mwanae sasa hivi ambaye alizaa na msanii mkubwa hapa Tanzania, akasema kwamba mwanae alithibitishwa mpaka kwa mkemia kwamba huyu mtoto ni mwanae, lakini cha ajabu yule mtu anang'ang'ania kwamba mtoto sio kwake. Desturi ya hawa wanaume ambao ukweli umeshathibitika na anaamua kumwachia mzigo mama, kwako wewe unawapa jina gani kwanza?
Mimi kama ni mtoto wa halali, yani mtoto wa ndani ya ndoa, kwa sababu mimi sizungumzii zinaa, nazungumzia vitu vya ndani ya ndoa. Kama ni mtoto wa ndani ya ndoa, basi sheria zipo za dini za kumfuata yule baba, kumshurutisha atoe matumizi na kila kitu. Na kama ni mtoto wa nje ya ndoa, inakuwa ni mtoto wa mama. Kwa hiyo hapo mimi siwezi kusemea hicho kitu. Kama ni mtoto wa halali, mimi nitazungumzia mtoto wa ndani ya ndoa, yani kwa sheria yetu ya dini ya Kiislamu, mtoto wa ndani ya ndoa ndio mtoto ambaye unaweza kumsemea, kumzungumzia. Lakini mtoto wa nje ya ndoa ameambiwa ni mtoto wa mama. Kwa hiyo atabaki kuwa wa mama, mama atahudumia mpaka kifo chake.
Kwa hiyo ni sawa kwa huyo mzazi kuamua labda kutokutoa matumizi kwa mtoto, ni sawa ukija katika fact ya kidini.
Kwenye dini yetu ni sawa.
Lakini kiubinadamu ndio sio sawa, lakini kwa dini yetu sisi ya Kiislamu, kama ni mtoto wa kike anaweza kumuoa basi mzazi wake mwenyewe. Dini yetu ya Kiislamu inasema hivyo. Kama umezaa, yani baba umezaa nje ya ndoa, mtoto wa nje ya ndoa unaweza kumuoa kidini yetu.
Kweli?
Naam, kabisa. Kabisa. Kwa sababu anakuwa sio halali yako. Lakini mtoto wa ndani ya ndoa ndio haiwezekani. Kwa hiyo kama mtoto wa ndani ya ndoa humtimizii mahitaji yake, jukumu unalo kwa Mwenyezi Mungu wewe baba. Ndio.
Lakini hilo hilo swala hapo linakuwa kwamba kidunia sasa tuzungumzie, lakini inakuwa sio sawa kwa sababu mzazi wa kiume tayari ana uwezo. Kwa nini amkatae mtoto? Yaani tuzungumzie sasa kidunia.
Kidunia mtu mapenzi yake huwezi kumshurutisha. Ni utashi wake, pengine kampenda ule mtoto, pengine hajampenda. Kwa hiyo unaweza ukamlazimisha akafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo mama unasema, ah, mimi nimeshazaa na huyu mtu namuona kabisa haelekei, basi wacha nimtizame mtoto mimi mwenyewe. Na bwana usisikie, mtoto ni huwa wa mama, awe wa kike awe wa kiume. Ikifika muda atajua mamangu ndo aliteseka kiasi gani kwa ajili yangu. Na mifano hai tunaiona kwa watu wengi tu, wasanii wengi wamekataa baba zao. Kwa hiyo hivi vinakuja kama tudin tudan. Yaani unachokipanda ndio kinacholipwa kile kile. Ukimkataa mzazi wako na wewe unakuja kukataliwa, ama na wewe unakataa watoto wako. Inakuwa hivyo, inatokea.
So kilichofanyika hapo ni kama ilivyoandikwa kwamba utakachofanya ni utakachofanyiwa.
Ndio inavyokuwa hivyo. Yaani wewe tegemea, ukipanda boga basi utalima boga. Lakini ukipanda chumvi utailima hiyo hiyo chumvi. Ukipanda mchanga utaulima mchanga. Na ukipanda moto utauchukua moto utauota mwenyewe tena. Naam.
Sawa. Neno gani ambalo unaweza kumtia nguvu Hamisa Mobetto katika kipindi hichi ambacho anachopitia, kama kusema kweli kwamba mtoto ana struggle naye mwenyewe peke yake na hali ya kuwa baba yupo?
Kwa kweli azidishe mapenzi na mtoto wake, awe na imani naye, akae naye, ikifika muda amwambie mwanangu, wewe ndio, mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako. Na anaweza kuwa akatokea baba mwingine akampenda yule mtoto zaidi ya baba yake. Inaweza kuwa ikatokea hivyo. Mapenzi atakayomuonesha mama yake yule mtoto ndo atakuwa vizuri, atakuwa na afya ya akili nzuri, asimkaripie. Na sisi wamama unajua tuna tabia gani? Kama ukiona mtoto baba yake hamtizami, una tabia ya hasira saa nyingine, ndio maana baba yako kakukataa, ndio maana hivyo inatokea hivyo, tunakuwa tuna hasira. Kwa hiyo yeye asichukulie hasira, aangalie tu kwanza ana maisha yake, mtu ana maisha yako. Kwa hiyo unasema wacha nimwangalie tu mtoto wangu atanifaa baadaye, na kitachomfaa yeye ni wale watoto wake, hakuna chengine. Awapende tu, aoneshe mapenzi, awafanyie vitu vyema, amweke mtoto awe mtoto mwenye